Mtazamaji wa SATV, tuko katika kanisa la Victory Zinga ambalo liko na kituo cha Compassion, kituo ambacho kinasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Toka 2007 safari ya Compassion pamoja na makanisa kusaidia watoto ndipo ilipoanzia, na mpaka sasa hivi ni wahitimu 70 ambao wanakwenda kuhitimu masomo yao na kufanyiwa graduation siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2025.
Mtoto akikuwa akimjua Mungu, Askofu Ndaki amesema mjue sana Mungu. Yaani katika dunia hii niwaambie wanangu, usipomjua Mungu huwezi kufanya chochote. Mimi sasa hivi hapa mnaniona mimi ni daktari wa kusomea. Nimeanza darasa la kwanza nikisomeshwa, wazazi wangu walikuwa maskini, lakini mpaka nimefika hapa leo. Ukiwa na nidhamu, ukiwa na upendo, MC namba 1 amesema pale. Yaani hata kama umepata kazi, kama hauna nidhamu hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa mimi niwahusia wanangu, unapoenda kufanya kazi, jitahidi kuwa na nidhamu. Fanya kazi sana. Watakuelewa tu. Utashangaa unasogea tu, unakwenda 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 mpaka unakuwa, amesema pale meneja wa DASCO, mkurugenzi wa TANESCO, utafika. Lakini ukiwa na nidhamu na maadili. Mmefundishwa hapa na kanisa. Kama serikali sisi tunawapongeza. Bagamoyo ni mji ambao ni mgumu. Tunaona vijana wengi wanaishia bichi, wanashinda misikitini, wanakaa barabarani, wamekuwa vibaka. Lakini kwa kupitia hivyo watu 70 hao mliowasaidia, ina maana hao wataongeza chachu kwa vijana wengine ili kuweza kuweka, yani kuwa Bagamoyo ambao tunaitaka sasa hivi.
Klasa ya Bagamoyo inaundwa na makanisa manne yenye vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana na ina jumla ya walengwa watoto na vijana wapatao 678 kwa sasa ambao tunawahudumia kwa kushirikiana na shirika la Compassion Tanzania. Watoto na vijana hawa tuliwaandikisha wakiwa na miaka kuanzia 3 mpaka 5 na tunahudumia mpaka wanapofika miaka 22. Na leo tunaendelea kuwaaga vijana wetu ambao wamehitimu kwa kufikisha miaka 22. Pia katika klasa yetu ya Bagamoyo tuna huduma ya mama na mtoto, ambapo uandikishwaji wa wamama wajawazito wanaotokea katika mazingira magumu na kuhudumia mahitaji mbalimbali pamoja na elimu ya afya, biashara, kuwezeshwa mitaji baada ya kujifungua. Tunaendelea kuwahudumia mtoto mpaka atakapofikisha miaka 22.
Wakati muda wa kuendelea kugawa vyeti, tunaendelea pia kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamefanikiwa katika kituo hichi cha Compassion kikishirikiana na makanisa.
Kwa majina naitwa Lauren Edward Nkane, ni mwanafunzi au ni muhitimu wa kutoka Compassion ya Anglican Bagamoyo. Hii fursa nilipata toka 2007 mpaka nimehitimu. Toka 2022 nilianza kusomeshwa toka nikiwa nasal mpaka sasa hivi kukiwa chuo. Kwa sasa mimi ni mfanyakazi wa halmashauri ya Bagamoyo, niko katika ofisi ya mkurugenzi.
Kwa majina naitwa Nurdin Abdul Mayosa, ni mwanafunzi wa Anglican Holy Cross Student Center na nilianza program ni mwaka 2007 and then mpaka sasa hivi nimemaliza program ni miaka 22. Na by professional ni kwamba niko chuoni mwaka wa 3 clinical medicine na chukua ngazi ya diploma and huu ni mwaka wangu wa 3. Compassion imesaidia kwa kufikia baadhi ya malengo yangu. Kama lengo langu la awali lilikuwa ni kusoma kozi za afya, na nashukuru Mungu nimeweza kufikia ndoto zangu, na Mungu akinijalia by the end of this year nafikiri nitakuwa nimemaliza mwaka wangu wa 3 kwa program ya clinical medicine.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, mimi ni Beatrice Mbwambo wa SATV.